60% ya Wakenya ni wakulima, na tumesema mwaka huu lazima tuwasaidie wakulima ili mkulima aweze kupata mapato zaidi. Tupunguze gharama ya mbolea, tupunguze gharama ya mbegu, tuwatafutie soko mzuri ya kahawa, tutafute soko mzuri ya chai, tutafute soko mzuri ya maziwa, ndio kila mkulima aweke pesa kwa mfuko na tuwe na chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Neguo, tunaelewana? Na jambo la nne, tumesema kila mmoja wetu kabla ya Disemba mwaka huu tunataka kila mtu awe na bima ya afya ya NHIF. Kila mtu. Kama unapata pesa nyingi kama deputy president unalipa zaidi. Kama unapata pesa kidogo kama mama mboga tunakupunguzia, unalipa kidogo. Alafu wale ambao hawana uwezo wa kulipa tutawalipia kama serikali. Ndio kila mtu aende hospitalini atibiwe bila ya kuulizwa pesa yoyote. Neguo, mnanielewa? Na ndio tumekuja hapa kwenu kuwauliza watu wa hapa Kiganjo na watu wa Gatundu na watu wa hapa Kiambu. Jameni, mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Mko tayari? Hebu nione wala wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kiganjo, sawa sawa? Mimi nawauliza, sisi ndio tuliungana 2013 tukaunda serikali, tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa kugawanywa, tukaunda serikali 2013 na 2017 karibu watu milioni 10. Sasa mimi nauliza nyinyi, yani kweli hata kama tumekosa plan, yani kwa sisi watu milioni 10 ambao tuliunda serikali 2013 2017, yani imekosekana mtu ya kutuongoza mpaka yule mtu ya kitendawili aende atafutwe akuja aongoze sisi? Tafadhali, please, tafadhali, sio ni madharau makubwa sana bwana. Yani mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kiganjo, yani hiyo mzee ya kitendawili ni mtu amekuja Kenya juzi? Sisi tunamjua, sisi tunamjua ule mzee wa kitendawili, si ni ule wa fujo mingi, si ni ule wa mawe, si ni ule wa kung'oa reli, si ni ule wa kujiapisha, si ni ule anakataa matokeo ya uchaguzi, si ni ule wa timu mtialala na ria. Please. Ama namna gani jameni? Huyo mtu kweli anaweza kupanga chochote mambo ya maendeleo kwenda mbele? Hapana, hapana. Hata rafiki yangu Uhuru nitamwambia hapana, no, no, no. Wachana mtu ya kitendawili. Tumekubaliana jameni? Watu wa Kiganjo tumekubaliana? Hebu nione kwa mikono wale wanasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Basi niko na ndugu zetu viongozi hapa. Si mnajua tumeungana wa Kenya wengi. Si mnaona Musalia Mudavadi yuko hapa. Si mnaona Moses Wetangula yuko hapa. Si mnaona Kithure Kindiki yuko hapa na viongozi wengine wengi, na hata Moses Kuria yuko area. Wacha, munataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi anasemaje? Wapi nduru ya Omwami Musalia Mudavadi?
Kiganjo, hamjambo, Muriega, wala wenu. Nimekuja kusharia, tumekuja kusharia kama Kenya Kwanza, lakini mimi nimeshangaa